Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hapakuwa na onyo lolote kabla ya ndege yao kudunguliwa, asema rubani wa Urusi aliyenusurika kifo baada ya kuangushwa na Uturuki. Hatimaye Papa Francis atua barani Afrika, mwanzo akianzia Kenya alipopokelewa kwa shangwe na maelfu ya watu waliojipanga kumlaki. Tutakutana na wataalam raia wa Ghana waishio ughaibuni ambao wanachangia zaidi nyumbani kuliko hata pesa.
Na katika michezo baadaye, ligi ya mabingwa wa Ulaya usiku huu, Manchester United wanapania nafasi katika 16 bora, nahodha Wayne Rooney sio tegemeo tena.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rubani wa Urusi aliyenusurika kifo baada ya ndege ya kijeshi kuiangusha ndege ya Urusi amesema kamwe hapakuwa na onyo lolote kabla ya ndege yao kudunguliwa. Kapteni Konstantin Murakhtin alisema walikuwa katika anga ya Syria na kamwe hawakuingia katika anga ya Uturuki. Alikuwa akizungumza akiwa kwenye kituo cha wanajeshi wa anga wa Urusi katika mkoa wa Latakia baada ya kuokolewa na vikosi vya Urusi na vile vya serikali ya Syria. Rubani mwenzake alipigwa risasi na waasi wa Syria. Alex Mureithi.
Ndege ya Urusi iliyowaka moto ikielekea kuanguka baada ya kushambuliwa na Uturuki na iliyozusha mzozo wa kidiplomasia na wasiwasi Urusi huenda ikalipiza kisasi. Moscow inasema rubani mmoja kati ya wawili walioweza kuondoka kutoka ndege hiyo kabla ya kuanguka aliuawa mikononi mwa waasi wa Syria. Uturuki ilitoa ramani kuelezea kwamba ndege hiyo ya Urusi ilivuka na kuingia katika eneo lake la ncha ya kusini ambalo hapa linaonyeshwa kwa rangi ya samawati kwa muda wa sekunde 17 licha ya kuonywa mara kadhaa. Urusi imejibu kwa kutoa picha ya reda kuthibitisha kwamba kamwe ndege hiyo, hapa ikionyeshwa kwa rangi nyekundu, haikuvuka mpaka wakati wowote ule. Mjini Moscow hasira zimezidi, lakini Rais Putin atachukua hatua gani? Ameonya juu ya hatua kali na kumekuwa na shinikizo za vikwazo vya kiuchumi. Kwa sasa ni matamshi makali.
Уничтожение нашего самолета и гибель летчика
Baada ya tukio la kusikitisha jana, ni muhimu kuwaonya raia wetu juu ya hatari ya kusafiri kwenda Uturuki.
– это вынужденная мера, и МИД правильно делал, что предупреждает наших граждан об опасности.
Kilichotokea kinahitaji kuchunguzwa kwa undani.
Проблема ведь даже не в той трагедии, с которой мы столкнулись вчера.
Ninahakikishia sio sisi tu tunaoliona hivi, dunia nzima inafahamu hilo.
Проблема гораздо более глубокая.
Shambulio la Uturuki pengine lilikuwa ni la kuonyesha nguvu zake katika nchi hiyo kuwaunga mkono waasi wanaofahamika kama Turkmen wenye asili ya Uturuki na ambao wamekuwa wakipambana na uongozi wa Assad na wakishambuliwa kwa ndege za Urusi. Rais wa Uturuki anafahamu NATO inamuunga mkono katika nchi yake kuilinda ardhi yake.
Hiç kimse bizden sınır güvenliğimizin sürekli ihlal edilmesine, egemenlik haklarımızın yok sayılmasına, hak ve hukukumuzun Türkiye gerilimin, krizin ve husumetin safında değil, her zaman barışın,
Hakuna anayefaa kutazamia tuwe kimya na kutojibu kukiukwa kwa udhibiti na usalama wa mipaka yetu. Lakini bila shaka hatutaki kulifanya tukio hili kuwa kubwa zaidi. Uturuki siku zote huwa inataka amani, mazungumzo na diplomasia.
Mjini Moscow, ubalozi wa Uturuki ulipigwa kwa mayai na wengi wakitoa mwito wa kulipiza kisasi.
diyalog.
Wauaji walisema pengine ari ya kuungana pamoja na kumshambulia adui mmoja ni jambo ambalo litawatuliza wahusika wote. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Uchunguzi wa kijeshi uliofanywa na Marekani kuhusu shambulio la anga lililofanywa katika hospitali moja nchini Afghanistan mwezi uliopita umegundua kwamba lilikuwa kosa la kibinadamu, kuathirika kwa mfumo na uchovu. Shambulio hilo lililofanywa katika hospitali ya madaktari wasio na mipaka huko Kunduz liliwaua kiasi cha watu 30. Kamanda wa jeshi la Marekani nchini Afghanistan amesema marubani walifikiri wanashambulia eneo la serikali lililokuwa limetekwa na Wataliban. Polisi wa kizungu nchini Marekani aliyempiga risasi mara 16 mvulana mweusi ameshtakiwa kwa mauaji. Video ya polisi inamwonyesha Laquan McDonald mwenye umri wa miaka 17 akiondoka walipo maafisa wa polisi kabla mmoja polisi hao kumfyatulia risasi.
Laquan McDonald ameshtakiwa kwa tukio hilo lililofanyika Chicago mwaka uliopita. Mahakama Kuu nchini Burundi imetangaza kuachiliwa huru kwa watu 75 kati ya watu zaidi ya 200 waliokuwa wakizuiliwa kufuatia kuhusishwa na fujo zinazoendelea nchini humo. Wengine wamepewa vifungo vifupi kuliko upande wa mashtaka ulivyoomba. Maandamano ya fujo yalianza mwezi Aprili wakati Rais Nkurunziza alipotangaza kuwa anagombea urais kwa mhula wa tatu. Hatimaye Papa Francis amewasili barani Afrika. Papa ametua nchini Kenya alasiri ya leo na kupokewa kwa shangwe na maelfu ya watu waliojipanga barabarani kumlaki. Mwandishi wetu Ansoi amekuwa akifuatilia kuwasili kwa Papa na tunaungana naye moja kwa moja kutoka Nairobi. Ansoi.
Naam, ni ziara ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana. Wakenya wamekuwa wakijiandaa kumpokea Papa Francis ikiwa ni safari yake ya kwanza kuja barani Afrika. Na alipowasili alipokelewa kwa shangwe, kwa densi za Kiafrika na akapokelewa pia katika ikulu ya hapa Nairobi. Amezungumzia masuala kadhaa ikiwemo suala la utengamano. Hili ni eneo ambalo limekumbwa na changamoto za usalama, na hotuba yake ilizungumzia sana masuala ya marejeano na amani.
Yours too is a nation of young people. I look forward to meeting many of them, speaking with them at encouraging their hopes and aspirations for the future.
Hili ni taifa la vijana na nina hamu na shauku ya kukutana na wengi wao, kuzungumza nao na kuwahamasisha na kuwapa moyo katika matumaini yao ya baadaye.
The young are any nation's most valuable resource.
Vijana ni hazina kubwa kwa taifa lolote.
To protect them, to invest in them, and to offer them a helping hand is the best way we can ensure a future.
Kuwalinda, kuwekeza juu yao na kuwasaidia ni njia bora kabisa ya kujihakikishia mustakabali wetu.
Kanisa la Katoliki hapa nchini Kenya lina ushawishi mkubwa sana. Inakadiriwa kwamba watu ambao ni wafuasi wa kanisa hilo ni wengi mno katika nchi hii, na hivyo yale mafunzo ambayo wanapata kanisani bila shaka yanaathiri sana vile wanavyoishi maisha yao ya kawaida. Nimekuwa nikijaribu kuangalia jinsi ushawishi wa kanisa hilo imechangia katika mwelekeo ambao watu wamechagua katika maisha yao. Ni wakati wa mapumziko katika familia ya Kinuthia. Watoto wote wanane wako nyumbani leo. Kifungua mimba ana miaka 23 na kitinda mimba miaka 6. Wazazi wao wanasema walitaka jamii kubwa. Wao pia wanafuata mafunzo ya kanisa Katoliki kuhusu kupanga uzazi.
Hili jambo la upangaji wa uzazi ama jambo la kutotumia madawa ya kupanga uzazi ni moja tu ya mengi ambayo kanisa lafundisha na ambayo tunajaribu kufuata.
Wataalam wanasema imekuwa vigumu kuwashawishi waumini kutumia dawa za kisasa za kupanga uzazi.
Tulipata kwamba dini ama vile watu wanaamini imani zao nyakati zingine huwa zinawaelekeza either kama kufanya kutumia njia fulani za kupanga uzazi ama kutotumia njia fulani za kupanga uzazi.
Lakini viongozi wa kanisa Katoliki hawakubaliani nao.
Watu wa nchi hii wanahitaji mwangaza unaotosha, na kanisa hii mstari ya mbele kuongoza na kusambaza na kutangaza habari hiyo.
Mwaka huu kanisa la Katoliki lilizua hofu zake kuhusu chanjo dhidi ya pepopunda na ugonjwa wa kupooza. Serikali ilitofautiana nao. Waumini waliachwa katika njia panda. Kanisa hili nchini Kenya lina ushawishi mkubwa. Wengi wa Wakenya ni Wakristo na Katoliki ndilo kanisa kubwa zaidi humu nchini. Kwa hivyo wanachoambiwa kanisani huwapa mwelekeo katika maisha yao. Ziara hii ya kiongozi wa kanisa Katoliki kote duniani bila shaka itakuwa muhimu sana, sio tu kwa waumini wa Kikatoliki bali pia kwa Kenya nzima. Papa Francis anatarajiwa kutembelea kanisa hili lililoko katika kitongoji duni mjini Nairobi.
Ni njia ya kuonyesha watu maskini kwamba wanakubalika kanisani. Wenyeji hapa Kangemi wanasubiri ziara hiyo na ujumbe wake Papa kwa hamu na ghamu.
Ann, tunajua Papa Francis ziara yake hapo nchini Kenya ni takriban siku 3. Kwa hiyo katika hizi siku 2 zilizobaki nini ratiba yake?
Ratiba yake ina mikutano mingi sana. Kwanza kabisa anatarajiwa kwamba atakutana na viongozi tofauti wa kidini, sio tu wale wa Kristo, bali pia atakutana na viongozi wa Kiislamu pamoja na viongozi wa Kihindi. Na pia ameandaa mikutano na vijana ambapo atakuwa anawasikiza na kusikiza masuala ambayo yanayoathiri katika maisha yao. Hapo kesho tunatarajia kwamba atakuwa na mkutano mkubwa katika chuo kikuu cha Nairobi, ambapo tunatarajia kwamba tumeelezewa watu takriban milioni 1 watafika kumsikiza Papa. Na zaidi ya hayo pia amekuja hapa kwa sababu ya mkutano kuhusiana na masuala ya hali ya anga, hali ya mandhari, na atakuwa na mkutano mkubwa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa Nairobi, ambapo tunatarajia kwamba atazungumzia sana mambo ya kuhifadhi hali ya anga ilivyo. Kwa hivyo atakuwa na mikutano mingi sana hapa, na bila shaka hotuba ambazo atatoa zitakuwa zikipokelewa kwa njia tofauti na Wakenya tofauti kote nchini kabla ya kuelekea nchi ya Uganda na baadaye nchi ya CAR.
Shukran sana. Ni Ann Soi huyo akiwa mjini Nairobi nchini Kenya akifuatilia ziara hiyo ya Papa Francis. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zohra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zohra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rubani wa Urusi aliyenusurika kifo baada ya ndege yao ya kijeshi kudunguliwa na Uturuki amesema kamwe hapakuwa na onyo lolote kabla ya ndege yao kudunguliwa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema tukio la kudunguliwa kwa ndege na Uturuki ni kama lilokuwa limepangwa. Papa Francis amewasili nchini Kenya katika mwanzo wa ziara yake rasmi barani Afrika. Amepokewa kwa shangwe kubwa. Papa amewataka Wakenya kufanya kazi pamoja kwa njia ya amani na maridhiano. Mamilioni ya watu wanatarajiwa kuhudhuria katika misa maalum ya umma hapo kesho. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 300 wanaishi nje ya nchi walikozaliwa na wanatumia zaidi ya dola bilioni 750 kwa familia zao. Kwa baadhi ya nchi zinazoendelea ni sehemu muhimu kiuchumi, lakini wahamiaji wengi wanataka kuchangia zaidi badala ya kutuma fedha pekee. Katika harakati za kuchangia uhamiaji chanya, Nancy Kacungira, mshindi wa tuzo ya Komla Dumor, amekuwa Ghana kutathmini mradi unaojaribu kuainisha ujuzi wa ughaibuni na jamii zenye mahitaji nyumbani.
Daktari Muingereza, mtaalamu wa kompyuta Mholanzi, wote ni wazaliwa wa Ghana, lakini ni wanauraia ughaibuni na wamefanikiwa. Wote wanarejesha mafanikio yao nyumbani walikozaliwa.
Have you been well since we last saw you?
Dr. Theodora Pepra amekuza familia na kufanikiwa kitaalamu Uingereza. Aliondoka Ghana akiwa na miaka 14.
My eldest son, who's
Nilikutana naye kwa mara ya kwanza hospitali ya St George kusini mwa London. Baadaye Ghana, akiwafundisha wauguzi namna ya kuigundua saratani ya kizazi, ugonjwa unaoua zaidi Ghana.
there's still a role for me to play back home in women.
Bado nina jukumu la kufanya nyumbani, hasa afya ya kina mama. Kuzuia saratani ya kizazi ndio utaalamu wangu. Niliona haina maana kukaa tu bila kufanya chochote hapa.
Makes sense to sit back and not do anything with it here.
Clement Adu ni mtaalamu wa kompyuta, anafanya kazi chuo kimoja The Hague. Ni Mholanzi na ana mke na mtoto mmoja. Ameishi Uholanzi zaidi kuliko Ghana.
I think I have responsibilities and
Nadhani nina jukumu la kufanya, ndiyo maana natakiwa kufanya kitu kwa nchi ninayoishi sasa ambayo ni Uholanzi, na wakati huo huo kuchangia kwa jamii ya Ghana.
time contribute to the Ghanaian society.
Katika chuo cha utibabu Tamale, kaskazini mwa Ghana, Clement anafanya kazi ya kuunganisha mfumo wa kisasa zaidi wa kompyuta. Imefanya mapinduzi namna hospitali inavyofanya kazi. Ghana ina njaa ya wataalam. Dr. Pepra na Clement ni matokeo ya mradi wa muda unaoratibu wataalam waliozaliwa Ghana, unatekelezwa kutoka nchi 9.
Unawawezesha kuleta utaalamu wao walikozaliwa.
Through the program that we are running, they are able to do things formally, what we are always thinking about the positive
Kupitia mradi huu wanaweza kufanya mambo rasmi pale tunapodhani kuna matokeo chanya ya uhusiano mzuri kati ya uhamiaji na maendeleo.
and development.
Mradi huu unaowaratibu Dr. Pepra na Clement bado ni mdogo, si rahisi kujua iwapo mchango wake utadumu. Huku mamilioni ya watu wakimiminika ughaibuni, kupata mbinu nzuri ya wao kuchangia maendeleo kote nyumbani na ugenini ni jambo lisiloweza kukwepeka. Nancy Kacungira, BBC, Ghana.
Huku mataifa yakijiandaa kwa kongamano kuu juu ya mazingira mjini Paris mwezi ujao, tunamulika uharibifu wa mazingira barani Afrika na ni juhudi zipi zinazofanywa kuhifadhi rasilimali hiyo. Malawi imetajwa kuwa moja ya mataifa maskini zaidi duniani ambapo asilimia kubwa ya watu hawana hata umeme. Hata hivyo, imeazimia kujiunga katika juhudi za uhifadhi wa mazingira, lakini kwa sharti kuwa mataifa tajiri yajitolee kufadhili harakati zake za uhifadhi wa mazingira. Dayo Yusuf na taarifa hii.
Asilimia 90 ya watu wa Malawi hawana umeme. William Nakwakwa ni mmoja wao. Yeye anauza mkaa ambao takriban kila mtu wa eneo hili anatumia kupikia. Anarauka saa 8 usiku na kisha kuzungusha mkaa wake takriban umbali wa kilomita 90 ambapo mwishowe hupata chini ya dola 3. Ana watoto 8. Utoaji wa gesi ya sumu kutoka kwa mkaa na gesi zingine kwa upande wa Malawi ni kiwango kidogo sana, lakini biashara hii ya mkaa imechangia pakubwa hali ya mazingira. Licha ya umaskini wake, Malawi imeahidi kupunguza ukataji miti na kupunguza utoaji wa gesi za sumu angani, iwapo mataifa tajiri nayo yatasaidia kifedha. Hata hivyo, imewaonya wanaharakati wa mazingira kwamba nayo bado inahitaji mkaa huu kwa uchumi wake. Lakini Malawi pia inataka kuweza kutumia teknolojia mpya ya kawi safi. Wanawake hawa wanatumia udongo kutengeneza jiko mbadala inayotumia kiwango cha chini zaidi cha mkaa. Ni rahisi lakini inafaa sana. Na kifaa kilichounganishwa na jiko hili ni mradi mpya ulioanzishwa wa kupata umeme wa kutosha kutia moto kwenye simu au redio kutoka kwa mvuke.
1, 2.
Kunao wafadhili wanaomulikia taa matumaini ya watoto gizani. Rachel wa miaka 6 ameimarisha masomo yake tangu apewe mradi huu wa taa zinazotumia miale ya jua. Lakini ukweli ni kwamba sio kila mtu anao uwezo wa kununua taa hizi za dola 8 kila moja. Licha ya matokeo ya mkutano wa mazingira wa Paris wiki ijayo, familia nyingi zitakumbwa na changamoto kubwa kati ya umeme na mabadiliko ya mazingira. Dayo Yusuf, BBC.
Tuko hewani.
Tutakaporejea baada ya muda mfupi, Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. Mbali na matokeo michuano ya CECAFA, kampeni ya urais wa FIFA yaelekezwa Afrika kutafuta kura. Jerome Champagne amwaga sera akitegemea zaidi wajumbe kutoka bara hilo.
Shiriki kuchagua mwanasoka bora Afrika wa tuzo ya BBC mwaka huu. Piga kura katika bbc.com/African Football au kwa simu ya mkononi. Nambari ni alama ya kujumlisha 447786202008. Tuma nambari 1 kumchagua Pierre-Emerick Aubameyang, 2 kumchagua Andre Ayew, 3 ikiwa unamchagua Yasin Brahimi, nambari 4 kumchagua Sadio Mane na 5 kumchagua Yaya Toure. Mwanasoka bora Afrika, tuzo ya BBC mwaka 2015.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi, tupeleke viwanjani.
Kweli kabisa Zuhura. Michuano ya ligi ya mabingwa wa Ulaya inaendelea usiku huu, timu zikitafuta kufuzu hatua ya mtoano ya 16 bora. Kuna mechi 8 kwa jumla. Manchester United watafuzu hatua hiyo ikiwa watapata ushindi dhidi ya PSV Eindhoven ya Uholanzi. Meneja Louis van Gaal anasema nahodha Wayne Rooney hataanza mechi. Mechi nyingine katika kundi hilo la B ni kati ya CSKA Moscow na Wolfsburg. Juventus ambao mwaka jana walikwenda hadi fainali wanaipokea Manchester City, na timu zote mbili zinaweza kufuzu hatua ya mtoano ikiwa zitatoka sare. Mechi zingine hii leo ni kama unavyoona hapo. Katika mechi za jana, mabingwa watetezi Barcelona waliwafunga Roma 6-1 huku Messi akifunga mawili na Luis Suarez mawili. Arsenal walijiongezea matumaini ya kufika hatua ya 16 bora walipowafunga Dinamo Zagreb 3-0, na Chelsea nao wakajiandikishia nafasi katika hatua hiyo Ya mtoano kwa kuifunga Maccabi Tel Aviv 4-0. Kwenye michuano ya CECAFA baina ya nchi za Afrika Mashariki na Kati, Malawi ambayo inashiriki kama wageni waalikwa imefuzu robo fainali kufuatia mechi za leo. Malawi wameifunga Djibouti bao 3-0 na kusonga mbele baada ya kushinda mechi mbili za mwanzo. Kenya na Burundi zilitoka sare kwa kufungana bao 1-1. Wenyeji Ethiopia wameifunga Somalia 2-0, nao Sudan na Sudan Kusini zikatoka sare bila kufungana. Mpaka sasa ni Tanzania na Malawi tu ndizo zimejihakikishia nafasi katika robo fainali. Mgombea wa kiti cha urais wa FIFA Jerome Champagne anasema uzoefu wake wa kufanya kazi ya soka barani Afrika utaimarisha uwezekano wake yeye kuchaguliwa kama rais wa FIFA. Champagne wiki iliyopita alihudhuria mkutano mkuu wa kila mwaka wa shirikisho la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA uliofanyika Ethiopia kabla ya kuanza michuano ya CECAFA.
I've been working with the federations during 11 years. And after I've left, as you know, I continued maintaining the relationship with the voters.
Nimekuwa nafanya kazi na mashirikisho kwa miaka 11 na baada ya kuondoka niliendelea kudumisha uhusiano na wapiga kura.
So let me put it this way.
Kwa hivyo ninaposikia madai eti mimi ni jeuri au sina ufahamu na shangaa sana.
When I read that I'm a deficit of notoriety or knowledgeability or whatever, you know, this game is not about being famous and signing autograph at the Heathrow Airport.
Uongozi wa soka sio swala la kupata umaarufu. Ni swala la kufahamu kabumbu. Ni kufahamu vizuri hali ya soka katika nchi 209 wanachama wa FIFA.
It's about knowing football, knowing the 209 situation of national footballs, knowing the president, the vice president, the leagues, the players union, knowing the clubs.
Viongozi wa soka katika nchi hizo, ligi zao, vyama vya wachezaji na kufahamu vilabu. Ninaweza kuzungumzia historia ya soka Ethiopia.
And again, I can speak about football in Ethiopia.
Ninaweza kusimulia historia ya soka nchini Panama, nchi ambayo miaka 30 iliyopita michezo pekee iliyokuwepo huko ni kikapu, baseball na ndondi.
I can speak about the history of football in Ethiopia. If I want to discuss how football evolved in Panama, from a country where 30 years ago we were only playing basketball, baseball, and boxing, and Panama for 1 minute nearly qualified to the World Cup in Brazil.
Lakini Panama ikikaribia kufuzu kombe la dunia nchini Brazil mwaka uliopita. Na uchaguzi huu utahusu masuala hayo.
This election will be about this.
Jerome Champagne hapa. Na ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhra,
Shukran sana Peter Musembi. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Yahya Mege, na tumezungumzia kuhusiana na ujio wa Papa Francis nchini Kenya. Yahya Mege yeye anasema wa Ikwiriri, anasema tuna imani kwamba ujio wake Afrika utawapa funzo viongozi katika suala la kudumisha amani barani Afrika. Enoch Makori wa Kisii anasema Papa karibu sana Kenya na waambie viongozi waache ufisadi. Na Flora Albert wa Kenya yeye anasema Mungu ibariki Afrika, ujio wa Papa uwe chanzo cha amani Kenya. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa utakuta taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na matangazo yetu ya redio pia. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Rubani wa Urusi aliyenusurika kifo baada ya ndege yao ya kijeshi kudunguliwa na Uturuki amesema kamwe hapakuwa na onyo lolote kabla ya ndege yao kudunguliwa. Amesema walikuwa katika anga ya Syria na kamwe hawakuingia katika anga ya Uturuki. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
usikose kuungana nasi hapo kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Hongera.